Bunge power. Mimi ndio naitwangu Akula Akula, the Deputy President Speaker Bunge la Wananchi. Mr. Speaker, watu wamezoea siasa ya TV. Mukiambiwa mambo ya TA, sijui ati one term seal, ati sijui one term brigade, hiyo ndio mnakuja kusema hapa. Fungueni akili. Tutoke kwa hii mambo ya one term seal, sijui one term brigade, sijui one term nini. Tu unite kama Wakenya wote kwa sababu tuko na agenda ngapi? Ruto ende wapi? Hiyo ndio kitu. Tuko na watu wengi sana wanaweza toa Ruto kwa power bwana. Siku hizi tumewekwa mpaka ati hapa bunge ati huwezi kashifu serikali. Ati kuna maminista hapa wa bunge ati sijui wametuma kina nani, ati sijui mtachukuliwa. Bwana tuchukueni, anaenda home. Mtu ataingia atatutoa. Wacheni kutupima na kutuuzia uoga na kututisha. Tutokeni kwa hii siasa yenye hawa watu wanatuweka. Ati sijui Kalonzo. Sasa tunafaa kudiscuss Kalonzo na Matiang'i peke yake. Wametuloka akili kwa Kalonzo na Matiang'i. Tuko na kadi mingi. Twende tuambie Mama Ida nyumbani, amka simama. Tupatie mama this time Mama Ida na akuwe na Mama Ngina kama deputy president na tutoe huyu mtu nyumbani. Hiyo ni kadi kubwa. Hiyo inapeleka Ruto nyumbani. Hiyo ni kadi kubwa. That is a big card. Mama Ngina ako na pesa. Mama Ngina ako na pesa. Mama Ida ako na wafuasi. Wote wakishikana, Ruto nyumbani saa 2 asubuhi kabla hata kura haijahesabiwa. Tuachane na mambo ya Matiang'i. Tumefungwa kichwa. Tunaongelea Matiang'i na Kalonzo, waoga, wahalifu, watu wenye wako kwa system wametusumbua kuanzia hizi siku zote. Na tunakuja hapa pia sisi wote tunasema ati Matiang'i. Mukiweka Matiang'i leo ama Kalonzo, Ruto atarudi. Nawaambia Wakenya, leo mukipatia Matiang'i ama Kalonzo, Ruto atarudi. Tu change kitu, tuchukue mama, tuchukue mama, tulete mama, tuchukue Mama Ida. Mama Ida, the Gen Z is calling you. Kuja Mama Ida, kuja. Chukua Mama Ngina Kenyatta, tumalize umutu asubuhi mapema saa 2. Hiyo ni kadi kubwa. That is a big card. Tunawacha watu kama Ndindi Nyoro, wale wabunge wenye wako sawa. Tunawacha kina Babu Owino, watoto wadogo wenye wako sawa, wawekwe kwa interior, mambo ikuwe sawa. Wamama watatulinda, au watu wengine wakuwe kwa government. Na mimi mnikumbuke, munipatie Ethics and Anti-Corruption Commission, niwawekee hao watu wote wenye wameiba pesa ndani na pesa nini ishe. Hao watu, unajua Kenya tuko na siasa ya ujinga sana. Hiyo kadi nawaambia itaharibu ile ujinga ya Wakikuyu na Wajaluo kukosana. Hiyo kadi itaharibu hiyo ujinga ya Wakikuyu na Wajaluo kukosana. Hiyo kadi itaharibu upumbavu yenye tumewekwa nayo kuanzia 1963 ati hatuwezi sikizana na hatujui kwa nini hatuwezi sikizana. So kama tunataka kupeleka Ruto nyumbani, wacheni kusikia siasa ya TV. Tusikie, tufungueni akili na tupeleke huyu mtu nyumbani, kwa sababu ameshindwa kutunza watu wetu. Kina Bob Njagi wako huko, amenyamaza. Watoto wanashikwa wanauliwa, amenyamaza. Alafu mnakuja kunithreaten kwa media ati yo nitakujiwa na Subaru. Nilikufa siku Raila alikufa. So nyinyi wachaneni na mimi. Subaru kama inakuja nitasikia vizuri kwa hiyo lift yenyu, munipeleke mahali mnanipeleka, na mimi nikirudi ama nikosa kurudi, make sure mmepeleka Ruto nyumbani. Wakinishika wanipeleke ndani nisirudi. Wakenya tusikizaneni. Mu make sure saa 2 asubuhi Ruto ameenda nyumbani. Ameenda nyumbani. Acha upumbavu. Lazima tukue na serikali yenye nasikia wananchi. Lazima tukue, tukisema tunasikia njaa kuna makosa gani? Vijana wakisema hapa chini hatuna kazi, tunashikwa mbona? Mbona tunashikwa tukisema hatuna kazi? Mbona tunashikwa tukisema president watu wanaiba kwa serikali yako?
Tunashikwa mbona? Tukisema tunataka good governance, tumekosa wapi? Katiba yetu si ya Uganda, si ya Tanzania. Katiba yetu inatukubalia kuongea na tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Wachache wenye watabaki watasikia vizuri nao president mwingine, lakini sasa lazima tuongee. Asante Mr. Speaker.